Waheshimiwa wachungaji wa madhehebu mbalimbali, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mbunge,
Mpendwa wetu Mkristo mwenzetu Joseph Kitundu Mollel, kwa Mungu ameitwaa roho yake.
Waheshimiwa madiwani, wenye viti na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, waombolezaji wote kwa ujumla wetu, kama ambavyo nimealikwa na MC, mimi sitasema mengi sana kwa sababu wakubwa wangu hapa, ila niseme tu poleni familia, poleni sana na majirani na wananchi wote wa Arumeru pamoja na
Bwana atakulinda.
Tunapita, tunatoa rambirambi zetu na kuondoka.
waombolezaji wote kwa msiba huu mzito. Kwa sababu ya muda nitamwalika Mheshimiwa mbunge atasema machache, alafu atamkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi atoe salamu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa wachungaji mlioko hapa, waheshimiwa wainjilisti mlioko hapa, wazee wa kanisa mlioko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa, waheshimiwa wazee wetu wa mila wote kwa maana malegwana mlioko hapa, waombolezaji wa mbali na karibu ambao mmetoka mbali, ndugu jamaa na marafiki, na wote ambao mmehuzunishwa na kifo cha ndugu yetu mpendwa, rafiki yetu.
Mheshimiwa mstari wa Shukuru kwa kuwa uliposikia tumekuwa
Bwana Yesu asifiwe tena.
ili
Kwanza kabisa nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa na kwa huzuni kubwa ya kuondokewa na ndugu yetu mpendwa, kaka yetu tuliyempenda, rafiki yetu, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Sisi tuliobaki sasa ni jukumu letu kuenzi yale mema ambayo ametuachia. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, na nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa idhini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, baba yetu Mzee Sabaya, ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba ya waombolezaji wote wa mbali na karibu ambao mko katika msiba huu, kutoa pole, poleni sana, hasa familia, mama na watoto, baba mzaa ndugu yetu, mama mzaa ndugu yetu, familia yote ya Mzee Kitundu, ndugu jamaa na marafiki na majirani wote ambao mmehuzunishwa na kifo cha ndugu yetu mpendwa, ambaye kwayo kila mmoja wetu katika nafsi hii tunayetizamana kwa macho mawili, hakuna mtu, hakuna nafsi ambayo haitaonja mauti, nikiwemo mimi na wewe. Hata niwe na magari, hata niwe na cheo kama hiki ambako nimesimama hapa, hata uwe na mamilioni na matrilioni, hata uwe na magorofa, hakika siku moja sisi sote tutarudi kwa Mungu kama ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu ameweza leo kuhitimisha siku yake. Hivyo kwa niaba ya makundi yote niliyoyataja, nasema poleni, poleni sana, poleni sana, na Mungu aendelee kuwatia nguvu akiwapa faraja, hasa familia. Najua mmeumia kwa kiwango kikubwa, tumeumia wote, kwa sababu ni rafiki yetu, si kwa unafiki, ni rafiki yetu kweli kweli. Waheshimiwa waombolezaji wa mbali na karibu, katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mlango ule wa kwanza hadi wa 9 ukiusoma inaeleza kwamba kila jambo na wakati wake, lakini nimependezwa kusoma mstari ule wa pili Wa 11. Mimi sio mhubiri, lakini nimewiwa kusema haya. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Hekima na shangwe apewayo mtu anayefurahisha Mungu. La mwisho, mstari wa pili unasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Yawezekana leo ndugu yetu Kitundu ni mchapakazi, hakuna asiyejua. Ni mtumishi aliyetukuka akipambana kuhakikisha kwamba maisha yanaenda ya familia yake, ya ndugu zake, jamaa na marafiki na majirani, na sisi marafiki zake. Lakini leo dunia inatuambia mtendaji ana faida gani? Nikirudisha kauli inayosema, kuna mtu anasema kama ningejua nitakufa kesho siwezi kufanya kazi kwa sababu mali zangu namwachia nani? Lakini je, usipofanya kazi hii dunia ingekuwepo? Hawa watoto ambao tutawaacha leo na kesho watakuwa na nini? Watabaki na nini? Kwa hiyo kitu ndo anatuambia tufanye kazi usiku na mchana bila kujali, kwa sababu hivyo ndivyo dunia ilivyo. Na Mungu alisema kila jambo chini ya jua hili lina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, niseme poleni tena, hasa familia, ndugu, jamaa na marafiki, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninaamini kuna amani iliyotosheleza hapa, kuna utulivu kwa sababu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na huruma ya Watanzania na umoja wa Watanzania mlioko hapa na upendo wenu, si tu kwa ndugu yetu Kitundu, lakini sisi sote tunajua kwamba Watanzania tuna upendo, tuna huruma ya kuweza kusaidiana wakati wa shida na raha. Kilichobaki sasa kwetu tuliobaki, tuendelea kupendana bure, tusichukiane, kwa sababu kama maisha ni haya, basi tuendelee kupendana bure, tuoneane huruma, tumuite Mungu kila wakati, kwa sababu hakuna mtu anayejua saa wala wakati wa kuondoka kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na niseme tena Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mkono wa pole kwa mama. Asante sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mheshimiwa mbunge wetu kwenda kutoa ubani wake mahali pale, naomba sasa nimlete mwenyekiti wa TATOA Tanzania. Mwenyekiti wa TATOA Tanzania kwa ajili ya salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya familia ya Mzee Steven Lukumai, kwa sababu Mzee Kitundu alikuwa rafiki sana na baba yangu mzazi ambaye naye ametangulia mbele ya haki, basi nasimama hapa kusema kwamba nilipopata taarifa za msiba huu nilisikitika sana, niliumizwa sana, lakini hatuna budi sisi kama binadamu kutambua siku moja tutatangulia mbele za haki. Kwa hiyo kwa niaba yangu mimi na familia ninawapa sana pole wanafamilia, mke wa marehemu, watoto, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia Wanangaramtoni. Ninawapa pole kubwa sana kwa msiba huu. Sote tunamtambua Mzee Kitundu kama mfanyabiashara jasiri na mtu ambaye alifanya kazi kwa bidii zake zote kuweza kuisaidia familia yake. Lakini pia ninawapa pole wachungaji wetu, pia ninawapa pole ndugu, jamaa na marafiki, majirani zake, lakini pia tunakipa pole chama chetu cha Mapinduzi kwa sababu kimeondokewa na kada wake. Lakini pia viongozi wote walioko hapa, madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo letu hili, lakini pia anayetoka katika eneo hili ambako msiba huko.
Asante familia kwa utulivu.
Kwa hiyo tunawapa pole sana.
Lakini pia mimi napenda kusema jambo moja kwamba unavyotangulia mbele ya haki, ukiona umati kama huu unakuja kukusindikiza na kukuaga, ujue ni kielelezo tosha umeishi maisha ya aina gani. Sio watu wote wanapata matenti yote kama haya, sio watu wote wanapata viongozi wote wa dini kama ambao nimewaona hapa, lakini pia watu wanaosafiri kutoka mbali. Nyuma yangu naona kuna watu wametoka hata sehemu nyingine ya dunia, si ndio? Kuja kumsindikiza mzee wetu. Ni kielelezo tosha aliishi maisha ya namna gani. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye tumebaki, hili ni funzo kwetu. Yeye ameupiga mwendo na kazi ameimaliza.
Asante wanafamilia, tunapita kwa utulivu mzuri.
Mtihani ni mimi na wewe tulibaki. Je, tutapata msiba kama huu?
Asante, Mungu wa mbinguni awabariki.
Je, tutapata waombolezaji kama hawa? Mungu atubariki, atupe mwisho mwema sisi sote. Poleni sana, pole sana kwa familia.
Asante sana kwa salamu hizo. Naomba asante, nakwenda kumpa mama mkono pole. Naomba nimlete anayetoa salamu kwa niaba ya wafanyabiashara wa nguo za Kimasai Ngaramtoni. Anayetoa salamu kwa niaba ya wafanyabiashara wa nguo za Kimasai Ngaramtoni. Baada ya hapo nitamleta anayetoa salamu kwa niaba ya wafanyabiashara wa nguo za Kimasai mji wa Arusha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kwa niaba ya wafanyabiashara wa Ngaramtoni, kuanzia wanaosusa vitu vidogodogo, Masai shuka, wote tunasema tunasikitika kwa ajili ya kupata msiba wa Joseph Kitundu. Wamesema wafikishe salamu niwakilishe kwamba wamwombee mzee sehemu topa alipo peponi. Kwa hiyo kwa kifupi itoshe kwamba tunasikitika kupoteza ndugu yetu, lakini Mungu huyu mwema, na inatosha kusema Mungu amlete mema mwa peponi. Amen. Na baada ya hapo kuna bahasha amenituma kwa ajili ya familia.
Asante, anapoenda kukabidhi. Naomba anayetoa salamu kwa niaba ya wafanyabiashara,
Tuendapo kutumia visitudhuru wala kutuumiza, vikajenge na njema.
kwa niaba ya wafanyabiashara nguo za Kimasai mji wa Arusha. Naomba tuende kwa haraka kidogo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni na msiba, poleni wapendwa waombolezaji. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya wafanyabiashara kutoka mjini Arusha wa nguo za Kimasai pamoja na shanga kwa ajili ya kusimama kwa niaba yao kuwasilisha salamu za rambirambi kutoka huko mjini Arusha. Niseme tu kusema pole mama kwa kuondokewa na baba. Mzee Kitundu kwa kweli alikuwa ni baba, alikuwa ni mshauri, alikuwa jasiri, alituonyesha njia. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake haya ambaye mpaka leo hii Mungu amemchukua na tumekuja kumsindikiza. Basi nisitoshe kusema tu kwa niaba ya wafanyabiashara wote, niseme nitoe hii bahasha ya rambirambi ambayo nimetumwa nisimame kwa ajili yao kwa ajili ya kuwasilisha. Asante.
Asante, naomba ni